Ripoti ya msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango imeanika wazi jinsi idara za serikali zimetumia shilingi bilioni 3.5 kwa usafiri pekee katika kipindi cha miezi minne tu. Ripoti hiyo imefichua kuwa wabunge ndio wanaopenda safari wakitumia shilingi bilioni 1 kwa usafiri kwa kipindi hicho. Stephen Letoo anachambua ripoti hiyo.
Safari leo, safari kesho. Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango kwenye ripoti ya kipindi cha miezi minne imefichua wapenda safari, bunge na mahakama zikiorodheshwa kutumia kitita cha shilingi bilioni 3.5 kwa usafiri, shilingi bilioni 2.5 zikitumika kwa safari za humu nchini. Kwenye ripoti hiyo, wabunge sasa wamegeuka kuwa watunga sheria barabarani na angani. Kwenye kipindi cha miezi minne, wabunge wametumia shilingi bilioni 1 kwa safari za humu nchini na ughaibuni. Maseneta nao wamekuwa kiguu na njia. Ripoti hiyo inaelezea kuwa wametumia jumla ya shilingi milioni 426.3 kwa safari tofauti kwa muda sawa. Idara ya huduma za bunge kwa kipindi hicho imetumia shilingi milioni 94.6 kusafiri humu nchini na ughaibuni. Ikulu ya Rais kwa kipindi cha kuanzia Julai hadi Oktoba, alipokuwa amekabwa koo na waandamanaji wa Gen Z, alitumia shilingi milioni 11.9 kusafiri humu nchini na kutumia shilingi milioni 1.3 tu kusafiri ughaibuni. Katika ikulu ya Rais, safari za humu nchini zilirekodi shilingi milioni 43 huku safari za nje zikirekodi shilingi milioni 5.8. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.